Janoa wa account gani?
Unajua line one two.
Acha kuchoma na wewe.
Ulinikimbiza na mpaka na jembe.
Oh, Karo anakuambia umlete. Hi Pretty Kate.
Ah, hapana. Ah, mimi siwezi leta mtu sai. Mbona Rachel ashike simu?
Tena kwa sababu watu wanamjudge. Kwani wanawake hamjipendi? Tunajipenda.
Ah, Rachel na wewe sasa ushike simu.
Nini watu wasitaki ni namba.
Yangu ameniblock.
Ati Mungu.
Mm.
Amelala. Poa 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 guys.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wana record.
Si wa record, unaogopa?
Ah, siwezi ogopa. Are you okay?
Mbona umeniuliza?
Uko sawa lakini? Hmm?
Sister Bobby.
Uko sawa Kira? Guys, wazee ukumbuka.
Waambie tena.
Msinijudge. Eh, wazee ukumbuka.
Lakini una miss kulia. Wewe una miss kulia. Unajua ulikuwa unalianga kama ambulance. Wewe ume miss kulia lia tena, si ndio?
Sahii nime grow up.
Lakini unakumbuka vile umenisumbua. Utanisumbua tena?
Hata wewe umenisumbua. Mi nimeheal after 2 years.
Rachel Otuoma. Upigie Rachel Otuoma. Kwa namba yake hapa nikupe.
It's not fine.
Hebu kaa hapo.
Au cha kumwanika. Eh, si ni social media. Karomi si moderator. Mnafanana. Umerudi kusimp. Ameni-invite mwenyewe. Janet, unakumbuka kulia? But Janet, nimekumisi sana niko. Ati kwani wamerudiana? Unaonaje? Kwani ni shida?
Maybe.
Janoa wa account gani?
Unajua line one two.
Acha kuchoma na wewe.
Ulinikimbiza na mpaka na jembe.
Oh, Karo anakuambia umlete. Hi Pretty Kate.
Ah, hapana. Ah, mimi siwezi leta mtu sai. Mbona Rachel ashike simu?
Tena kwa sababu watu wanamjudge. Kwani wanawake hamjipendi? Tunajipenda.
Ah, Rachel na wewe sasa ushike simu.
Nini watu wasitaki ni namba.
Yangu ameniblock.
Acha Mungu.
Mm.
Amelala. Poa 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 guys.
Awe Carol Kendi toka hapa. Carol Kendi, don't type me again. Carol Kendi, I'll block you. So what I do,
Hi guys.
Ah, Trinity Mumbua na wewe unanidanganya. Hello, how are you?
Good.
This is Peter Kioi.
Okay.
Coming for the bed.
Okay.
Where is the location exactly?
Along Kangundo.
Kangundo. So ni hiyo Don Palace hapo.
It's a Henry State, yeah.
Okay, I'm coming right now.
Okay.
Okay. Umejua hapa tuchukue nini? Welo hapa. Eh, si nimejua. Yo, mambo? Eh, Garand Extreme eh? Nipatie Garand Extreme mbili. Utakunywa soda? Ukunywa soda?
Soda ama pombe?
Unakunywa nini?
Soda ama pombe?
Unakunywa pombe?
Bwana pombe kwanza.
Ah, nipatie Grand Extreme.
Ah, sina.
Uko hauna Grand Extreme? Nipatie Jade Green. Ah, two pieces. Two pieces. Yes, okay.
Jano,
Acha ifike, haijanifikia bado.
nalipa kitu nitoke.
Nimerudisha message kwako.
Bado. What is happening? Kwani kuna shida?
Ya watu, I'm tap tap the screen. Hey,
Waambie tena. Waambie tena tap tap. Waambie. Una tap tap. Wendo wako Mario. Naona kaa supu siku hizi umepata mbaba za amekuwekaeka vizuri, si ndio?
Ni kuzoea kushikashika hizi
Nini?
na kusettle.
Atinakusema umesema tu, hebu niambie nije ni wakatekate watu wawili waue.
Ala, chekesha.
So ulikuwa unaniambia mpaka utaambia mama yangu, usimwage hata kama nikiwacha nikufia hapa. Kumbe kumbe hata kumbe hata huko uende, ulikuwa tu urudi.
Lakini si mizunguko.
Tunarudi hivi kesho.
Eh. Eh. Kumbe hata ulikuwa tu Cholaba.
Mm. Yeah. Mm.
So si mimi ni drop sasa, nyinyi muende kwenye mnaenda.
Kaa hapo,
Mm. Yeah.
Hmm?
Ame?
kaa hapo.
Ati nikae hapa. Unataka kuprove nani wrong?
Kitu gani? Mm. Mhm.
Usiwahi rudia ex. Nani alikwambia ex?
Eh?
Kuna kitu inaitwa X. Wacha nikuwekee ka wimbo.
Weka ngoma.
YouTube.
Hebu nikupigie juu dereva yuko yule jamaa yuko, hebu na saa hii ni confirm ako wapi nikwambie.
Mbona haina network?
Simu yangu haja kama si ya connect. Je, nitumie hii inaitwa aje?
Tumia Chrome. Nikuwekee ngoma. Ina load aje?
Search.
Ina search.
Search yenye unataka.
Kwanza tende kwa
Gani? Andika gani?
Alex Kasau, ex wa Mundu.
Oh, Katombi.
Katombi, ex wa Mundu. Ex.
Filipo, hii ndio bypass inarudi iende Kiambu.
Mimi niko Mlolongo na nimesema niko kwa Kenywa. Mbona hizo vitu hazijawekwa kwa pickup zikuje hapo? Naambua ingine endea Kamulu, ingine sijui endea wapi, ingine endea wapi, ingine wapi. Sifanyi hiyo collection. Vile watu walisema iletwe, iletwe.
Sasa uliweka Kiambu ama Thika Road?
Period.
Thika Road.
Iletwe hapo ikose nyumba ya kuingia. Utoto ndio staki. Na Queen Msupa umeingia kwa box yangu. Nilijua tu wewe ni mnafiki. Na ndio maana hata kwa Jiji Dola nilikataa. Alisema hata kupea juu utauza. Mimi nauzanga kuma yake. Nauzanga kuma yake. Ngoja mtaona vile kutawaka hii weekend. Hii weekend ni mrefu. Kuliko pesa yangu wewe na niwapeleka usenge huko wewe. Wewe hata sikublock, unatafuta attention kwangu. Mbona usiweke vitu zenye zilisemekana ulete penye mimi nimesema ziletwe? Must you come and parade ati wote tumefika hapa? Najua hizo vitu mnataka kufanya. You will not use me the way utakosha utauza ukunywa pombe na uzanga kuma ya mtu ndio nikunywe. Nini wazimu? Ngoja. Kwanza leo jioni. Mtajua mjui. Ngoja kwanza niende live alafu ndio niwapate. Hawa wanaona ni utani. Hata hiyo nyumba itakaye mti mpaka ile siku yenye nataka. Lakini
Sawa, sawa, salimia Mluya.
Haya, sawa.
Sawa, bye.
Sawa sawa, ex semeji, ex semeji, sawa, ex semeji. Hey, ex semeji, sasa iwe ni ex semeji.
Aya, sawa.
Amazing Grace, hi.
Lisa, mimi nimeenda. Sawa, bye.
Sawa, bye King, bye King.
Nimechoka. Onyi, enango. Wachane baba. Hey, guys, eh. Ati nataka kuvuta shisha wapi? Marion, nataka kuvuta shisha wapi? Abe antie ma fine baba, iwe ot kae kwa kasi chio. Aseketo gimo iya kae kuro ago ga story kanyo geni matin. Yeah. Hapo uko poa. Komba ketna chon time. Komba kanyo ketna ga chon time kanyo donjo mara that that. Yeah, mara that that. Guys, today Onyi is a birthday. Onyi tulia, birthday yake ni leo, anakata cake leo.
Na anasema mtu mwenye hajampost hata kula cake. So make sure kama wewe ni best yake, you wish people birthday kama bado watu ni wazima. Yeah. Mimi nilisema muwish birthday kitambo because it's my brother. Yeah. Guys, hii mapenzi inaweza fanya mtu akuwe traumatized. Wacha tudakue kidogo guys. For example, ulikuwa na mtu na huyu mtu mwenye ulikuwa nayo, unaona sasa life yake inafanya poa, is doing well, na kwa mapenzi yenye imekuwa tight. Guys, hiyo inaumizanga mtu walai. Tusidanganyane. Tusidanganyane walai. Wachana na hizi vitu za ulabalu, mtu anatombwa na anaacha, anatombwa na hapana. Ule mtu mwenye amestick na wewe, hiyo kitu inaumizanga mtu. Unapata, that's why unapataga mimi mtu, kuna mtu ananiwatchigi na sudo. Pata kuna mtu anamwatch na sudo. Ako hapo anang'ethia. Saa zingine unaweza ng'ethia hadi ulale. Unaweza ng'ethia kwa hiyo nini mpaka ulale. Sipochunga. We, cha nini ni mapenzi? Naambia ukweli, hiyo kitu inaumizanga mtu mbaya. Hey, nyinyi mnasema tu. Nyinyi mnasema nini? Ndio maana unapatanga watu wengine hawezi move on because wakisikia tu venye ulikuwa unampea mapenzi, hawezi move on. Maya,
Sasa
poa.
uko poa?
Niko fiti.
Hata mi niko poa. Yeah.
Niambie.
Niko fiti, nimepanda tu nikusalimie.
Unanisalimia ukiwa wapi?
Kuna siku ingine nishai kukusalimia mahali lakini haukuitika.
Wapi uko?
But kulikuwa aje? Kwa ndege by the way. Nilikuwa kwa ndege.
When was that?
Eh?
When was that?
Ilikuwa last year. Yeah.
Last year mpaka saa hii umeweka salamu.
Eh.
Oh, sikusikia, maybe saa zingine I was in a hurry.
Yeah.
Mimi sikosangi kusalimia mtu, like sipitangi mtu. Mimi nasalimianga watu.
Lakini inaweza sema ni vile ulikuwa unaongea na simu hiyo siku.
Haya haya, kwa naongea na simu maybe.
Yeah. Uko poa lakini?
Me, I'm good, I'm doing well. Yeah.
Hiyo ni poa. Unajua jamaa fulani anaitwa Unajua jamaa fulani anaitwa Evans?
Mgani?
Anaitwa Evans.
Evans ni wengi, so Evans mgani? Mimi najua tu Evans wakina Cindy.
Hapana. Ni Mluya huyo jamaa.
Mimi simjui. Amesema ananijua?
Eh.
Alinijua wapi?
Nitakutumia details zake WhatsApp basi umjue.
Ati details za nini? Za mwanaume, details za mwanaume aweze nipea kuma unanitumia nini?
Juu sasa sitaki kumuexplainia hapa sana by the way.
Ameifanyika nini?
Ah, nitakwambia tu, sitaki kuongea hapa.
Wewe ongea, amesema nini?
Nitamchomea. Hakuwa amesema kitu mbaya. Hello?
Nakusikiza, niambie.
Nitakwambia.
Mimi sijui Mluya yote anaitwa Evans. So yeye kama ananijua mimi simjui. Mimi najua watu wengi sana.
Hi King.
Oh.
Poa Luciana. So alikuwa boyfriend wako?
Hapana. Hakuwa boyfriend.
Mulianza aje story yangu?
Wewe uko na story na unataka unaanza story na unaacha nusu. Evans Muluya, hiyo ni takataka ya kwenda wapi? Luciana, uko wapi wewe?
Sahii niko Albania. Alafu nani, unite sina namba yako. Unajua nilipoteza simu nikaiacha kwa taxi.
Eh.
Lakini uzuri haijaibiwa, alinitext, alinipigia akaniambia simu bado iko huko, iko kwa gari yake.
Sasa ile WhatsApp ulikuwa nayo imebaki huko?
Eh, hiyo WhatsApp iko huko, lakini nilifungua ingine ya namba yangu ya Italy. Nitakutumia hiyo namba.
Oh, okay.
Sina line za Kenya zote.
Mm. But ulifika poa?
Eh, nilifika hapo hata sahii niko kwa nini? Ngoja nifanye dakika moja. Nifike kamera. Nikuja hapo kuogelea ogelea kiasi.
Oh, uko kwa beach side?
Niko Vlorë.
Oh. Unasikia vizuri?
Na hii jua yote nasikia tu kuboeka boeka tu.
Umeboeka aje? Unasema umekula Mombasa sana, sasa at least ukienda huko there's no problem.
Ati nini?
Umekula Mombasa sana, sasa at least ukienda huko hamna shida.
Hapo sasa na nitakuwa huko next month Mombasa tena.
Oh, utakuwa Mombasa next month?
Mm.
Ah, okay.
Na maji tu.
Guys, mi mapenzi guys, mapenzi guys, ukipata mtu anakupenda sana, tuendelea na nao pamoja. Mapenzi guys, ukipata mtu anakupenda, anakupenda mpaka watu washangae. Mpaka sasa hata kama ulikuwa na ex anasikia vibaya, anakuja kukuwatch na sudu. Aya, Lucia, hebu follow hii account. Joy, yeah. Follow hii account iko hapo juu. Joy, mimi niko na mtu.
Naelezewa home wewe si kama kuna slot unaweza secure, akaniambia yeye nitakusecure hizo slot za state letter, hiyo hata ni rahisi sana kwangu.
Nani wanajuana na yeye?
Nini? Ah, mimi si nikaona kweli na anaishi life poa, mimi nimwaminie nikamtrust. Aliniambia anajuana na sijui Kindiki nini, hata picha zake zenye alikuwa amenishare I have them, zako pia juzi nilipomdai akatumia ananitumia everything, ananionyesha vile ako na connection na watu hapo Chuka. Sasa mimi nikamuuliza Kendi, mbona pesa yangu nikiitisha unaniambia tuende sijui tukadaishiane nyumbani kimila nini, si unilipe pesa yangu venye ilikuwa nimekupa ni umewekewa kwa akaunti yako. Kendi hakusikiza. Sasa si akaniuliza utapata 800K. Mimi nikamwambia juu nilikuwa job na familia pale naweza ongea nao wataniongezea juu mimi ni mtu like nataka kujitengenezea life yangu. Wacha nitaongea nao. By jioni nilikuwa nimepata pesa. Nikamwambia Kendi, mimi nimepata hiyo do, nikuje wapi? Nilikuwa nyumbani home Miathene. Akaniambia sasa wewe panda gari njoo direct mpaka kwangu Chuka. That day I slept kwa Kendi, I remember very well. So alikuwa anataka nimletee pesa cash. Nilipotoka pale hapo Kianjai kushuka Meru Town, lazima ushift to another gari ya kutoka hiyo Kianja yetu hiyo Meru Town, then utoke Meru Town ushukishiwe Chuka, ama kama unaendelea uende. So pale Meru Town mimi nikachelewa kidogo, akaniambia juu that amount ni mingi, mnaweza ni depositia kwa account yangu au unakuja. Si pesa akawekewa. Mimi nikiwa kwa njia tena akadaisha 5K.
Kwa bank account.
Mpaka akaunti yake kabisa ndo aliwekewa pesa hiyo yote. Nikifika akasema kuna activation ya document zisikuwe mimi nimeforge document za shule na vitu mingi mingi. Si nikamwekea kila kitu. Nilipofika akaniambia utangojea kwa siku kidogo hapa alafu nitakurefer Nairobi ukachukue barua. Time ikafika kama nimekaa hapo kwake siku mbili tatu, alikuwa ametairi, so I was sleeping kwa nyumba ya kijana yake. Nikatoka hapo nikaambiwa barua yako iko tayari, enda ukachukue, na ukipata barua yako kuna scan iko hapo kando, you will scan, utaona document zako vile zitaappear. Ah, mimi nikisna hiyo niki like hiyo ku screen hiyo nini kwa Google, niki search hiyo code ina reflect mimi niko kwa jeshi, niko Ministry of Defense, ni grade yenye nilipata C minus, mahali nimetoka. Ah, mimi nikasema niko sawa hapa, nishawahi. Kendi akatupangia siku ya kwenda kuripoti RTS on date 20 November. Walituambia watatupeleka, lakini waliraise my issues. Wakasema sijui kuna mazishi kwao nini, so sisi tukaenda na wale wengine bure tu. Tulipofika tukawaambia sasa kimeumana huku, sisi tumeshikwa. Sisi tumeshikwa na zile barua mlitupea ni fake. Wakatuambia msiongee kitu yoyote, msiongee kitu yoyote, rudini mpaka kwangu nitawarudishia pesa. Nikarudi kwa Kendi nikakaa more than another 4 days, hakuna do ilirudi. Sasa si nilikuwa na zile nguo mbili vile tu walikuwa wametupanga, wakatuambia like RTS msiende na nguo mingi, muende tu na maybe ka trouser moja hiyo ma sweatpants nini, hizo uniform mtapewa za training. Mimi si nikabeba do hizo manguo kidogo nikaenda, kumbe hata hakuna kuingia. Wacha tufike tuambiwe sasa barua zote ni fake. Na mimi nikitoka kwa Kendi anajua maadhe yuko mgonjwa mbaya sana na sasa ilikuwa hivyo sasa. Sasa Kendi ndivyo pesa yetu alikula hivyo, na akasema sijui atafuatilia, atalipa polepole. From 800K kitu alireferred it's only 50,000. Hakuna kitu ingine ashaiweka na 50,000 from hiyo mwezi wa nane mpaka saa hizi. Nikamuuliza Kendi, others are passing out next month, sisi tumepata nini na hiyo kazi mlikuwa mnatutafutia? Hapo ndo sasa hasira ilipanda. Oh, mara acha nikushare namba ya mzee wa sijui wa ile mila ya Zameru sijui Njuri Ncheke, tukalipania huko. I am even ready to kuchukulia loan nikulipe pesa yako. Nikamwambia mimi mbona tuende kwa wazee na mimi si mzee, na pesa hiyo nilikuwa nimetafutiwa na nikachangiwa watu wa familia. Like saizi siko kazi na sina kitu yoyote na hakuna mtu naweza ambia like sasa sina kitu, na ule nilikuwa nategemea she is no more now. Kendi hakujibu kitu yoyote, like sasa alianza kuongea vibaya, kunithreaten nini, sijui ukiripoti hii kesi utashikwa. Mpaka sasa mimi nikaamua tu acha sasa ni expose story yake, mimi nipate tu haki yangu.
So ndugu,
Evidences zote niko nazo hata
umeripoti polisi gani?
Nimetoka hata saa hizi, nimetoka Malindi Police Station saa hizi. Mkubwa wake akaniambia sasa hii kesi yako let transfer it to Meru. Wewe ukienda hapo njoo unajua hutashughulikiwa njoo Kendi is very known well. Wewe ukifika hapo nipigie simu niongee na wao mimi mwenyewe.
So
Hata sijamaliza dakika 2 mimi naona nimeforwardiwa message sijui ya misinformation, sijui ni DCI ama ni scams zake tu, like Wilfred Muturi sijui alleged for sijui misinformation and whatever.
Scam. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Umeripoti, umepewa OB number?
Nisha report.
Nitumie hiyo, patia Gigi hiyo OB number. Nataka ile polisi umeripoti, nataka kujua ni gani, tufuatilie hizo.
Malindi Police Station saa hizi hata sijakuwa na 3 hours nikitoka hapo. Namba yule mwenyewe nimeelezea story yangu, amenipea hata namba yake. Akaniambia ukifika hapo ndio utasikizwa, just call me.
So what you do, share those details. Huyu mtu huyo scammer lazima online na pia a brief wale watu wamekuwa wakikutishia nao.
Zote I am sharing right now.
Na pia a brief wale watu wamekuwa wakikutishia nao.
Wengi
Kuna mwingine tena amenitumia, amemuibia pesa ya kumpeleka sijui Saudi. Huyu mama ni mwizi, kwani hivyo?
Kuna victims wengine?
Kuna mwingine amesema amepeana commission ya 200,
Unaweza mwambia pia.
Conman.
250.
What? Hebu nitumie hizo nini details, Gigi.
Nitumie hizo.
Mosiria, nimekutumia lakini is like you are not online on WhatsApp.
So nimeziona, nimeona. Ndio hizi.
Yeah, ndio hiyo commission. Huyu mwingine anasema commission ni 200, mwingine amesema passport nilimpea pesa ya passport hajanipea.
So what you do, Naomba
Oops.
Halo?
Yes sir, tunakusikia, tunakusikia.
Nimewapata, nitumie hizo but ile kitu nataka kuambia ni kwamba huyo mtu anatumia majina ya watu. She's using people's names to scam na nakumbuka hiyo sura nimeona ni pale kwa Mbae wakati tulienda kuchangia Mbae. Nimemuona. So pole ndugu, but we shall assist you to. Na pia wananchi mkuwe waangalifu. Na kuna mtu kwa Facebook account kwa jina ya Mosiria, wakati account yangu ilikuwa banned, anaibia watu. Please be careful. Be careful usiibiwe Facebook. Be careful usiibiwe Facebook. Mimi siitishi mtu pesa kumsaidia. Otherwise mimi ndio nahitaji mnipee pesa nisaidie. So siwezi kuwa nawaambia ati niko na pesa ya kuwapea ama kuwapea kazi. Kazi ya kupea mtu. Kwa hivyo usitapeliwe. Sawa sawa? Msitapeliwe na jina ya. Naomba niondoke, nimefika kwa nyumba, nataka kufanya kwa parking niingie kwa nyumba. Asanteni sana na poleni.
Okay, thank you so much sir for coming here. God bless you. Aya guys, si mumesikia? Hakuna mtu ako above the law. Mtu yeyote asikuje wa con in the name of anybody mwenye ako na jina hapa TikTok, alafu mnaogopa kukuja kushtaki ati juu amepiga picha na mtu mkubwa. Nobody is above the law. Law is law. Sawa, justice is justice.
Sasa umeona
So next time, yes Gigi.
Huyo kijana anaenda kusaidiwa na huyo mama lazima ashikwe, na kuna wengine, kuna ma victims wengine DCIO, imagine. Hai.
Gigi.
Yeah, ama victims wajitokeze pia.
Na
Kama wewe ni victim wa huyu mama amekukon, tafadhali jitokeze ndio tuweke kesi pamoja and make sure you have reported.
ongoja kwanza waniletee evidence, walete evidence kwanza. Hakuna cha mtu asiniambie tu ni victim na hajaleta evidence.
Yeah.
Fredly, nakwambia utasaidika na kazi ya kupiga picha na maselebu mkiibia watu, mkome. Mkome kabisa. 800 hiyo ni pesa mingi.
Watakoma. Alafu anawatishia maisha ati ukishtaki mtu fulani ni mkubwa, ndio maana anaweka picha za watu wakubwa hapa. Law is law, na ninaona kila siku guys, mtu asikudanganya ati anajuana na president ananyanyaza watu kupitia power zenye ako nayo. No, hata ma OCS tumeweka ndani hapa, tumeweka ndani watu wakubwa sana ndani hapa. Huyu hata kwa wa kwanza ati huyu sijui oh, sijui ni Karen sijui oh.
We need justice for this boy.
We don't care. So that's why
We need justice for this boy and anybody mwenye ameibiwa.
Yeah, that is why we had to call Mosiria akuja clarify this because this lady is stealing kupitia jina ya Mosiria and it is very bad.
Si Mosiria peke yake na watu wengine wakubwa.
Naona. So msinyama, mtu asiwatishie maisha ati yeye ni mkubwa.
Aya, DCIO.
Ikuwe ni polisi, ni mkubwa wa polisi, ikuwe ni mkubwa wa nini, msiogope mtu yeyote.
DCIO, nataka niombe.
Bring your case here. Hata kama umepeleka, hata ukipeleka kesi yako police station na ukose kusaidiwa na OCS ama OCPD, bring your case here, we will help you.
Haya,
Guys, naomba
Msiogope mtu.
unajua sasa DCIO ungefanya hivi.
mnifollow.
Unaona huyo mama ni kama anafanya kazi na watu wa government. Si una namba yake? Sasa mpigie hapa live tusikie vile atabweka kutuambia.
Hapana, wasimpigie live, si wanafuatilia hiyo kesi.
Oh.
Watasema wametoa namba yake. Wacha Mosiria ndiye anafaa mpigie hiyo simu kwa sababu yeye ndiye anafuatilia hiyo kesi. Tukaeni kwa kutulia, tumetuma evidence, tungoje.
Hata mjaniambia asante, nimemletea Mosiria jameni, watu wangu. Ai.
Asante shoga yangu, lakini mimi naumia, hizo hela ni nyingi.
Atasaidika.
Mbaya sana.
Na huyu mwenye kuimbiwa,
Hiyo ni
Tutafuatilia hiyo kesi.
huyu mwenye kuimbiwa kwa hizo pesa ni mingi jamani, angenipa huyu.
Tutafuatilia hiyo kesi.
Sasa kijana wamesema unitumie OB na nini, hebu nitumie. Naosha vyombo na simu ni follow jamani. Na wewe na siutoe kitu hii ya kesi hapa juu, nataka nione watu wananifollow.
DCIO ndacuritie nkikwira rwari ndaririkana ndabwithire screenshot ndatuma akaunti-ini iria ekwa.
Huyu baba yaye, sijui baba yaye, sijui nakwambia hapo mtakoniwa mshangaa. Yule baba yaye sijui baba yaye alikuwa anasema ni alikuwa anasema ni pia wa Mosia.
Baba yetu
Nikamwambia tulia mamu, mimi mwenyewe nakuletea Mosia.
hajasema yeye ni pia, alisema anamjua. Alisema anamjua.
Ui, aki TikTok.
Alisema wanajuana, hakusema ni PA.
Alisema tu hakusema pia, alisema anamjua na yani alikuwa anajaribu kuprotect Mosiria, unaona eh?
Mm, exactly. Yeah.
DCIO, suto hiyo nini kwa nini yangu nataka kufuliwa.
Lakini sasa nimeshajua. Nini hiyo Gigi?
Si utoe nini hiyo inaitwa aje stika kwa uso yangu.
Nimetoa.
Hebu guys mnifollow tafadhali.
Yeah, guys, kama kuna mtu mwingine ako na kesi ya pande juu, we are here to listen.
Subiri, mimi huyu wa 800 ndamfanyia justice. Na kababa nikikufanyia justice, wacha nikuambie mimi nikikufanyia justice, mimi si DCIO, lazima utanipea 50.
Atapata justice.
Hey, nakupigia hivi debe. Hey, hey.
Hata mimi pia atanipea kitu kidogo pia.
Si nimejua DCIO hakuna pesa yenye atakupea. Nilikuwa nataka kujua wewe ni con lady na wewe 50 ya nini, tufanye justice ndo tupate
Mama.
DCI umeshikwa leo.
Yeah, so guys, we are going to follow up the case.
Bro, hapa kesi yenye umeleta hapa
Nitafuatilia hii kesi na Mosiria
usilipie pesa yote friendly.
mpaka
Hebu ambie huyu kijana afungue hiyo nini nimuelezee. Hakuna kulipia, ni free of charge hapa.
yeah, ni free, ni free. We don't judge anybody. It's free by the way.
Charge free.
Yeah, kama uko na kesi panda juu. Lakini wacha niwaambie, kama ni kesi ya shamba unataka niende Sondorwa kuogelea shamba, hiyo lazima ulipe juu mafuta iko hapo, but this one is free. Sawa, kesi zenye tunaweza handle hapa is free, but mkileta kesi ya mafuta sijui inaenda mpaka Kitale, sijui kuokoa, sijui nini, hiyo utatuma pesa ya mafuta. Mimi sijaandikwa na serikali kama Mosiria, mnafaa kujua hiyo. Thank you.
Sasa unaanza kukombea maisha yako na bosi na venye amekuja na venye mimi nimepata namba ya Mosiria, nitakuwa na waripoti, mtajua mjue.
Kuna mwizi aliniibia tangu corona, panda juu. Thank you so much Gigi.
Kwani huyu anakuanga
Gigi, thank you so much kwa kuleta hii kesi to attention.
amezaa watoto wengi.
God bless you Gigi. Kama si wewe kuleta hii kesi hapa hatungejua. Na wengine mkisikia mtu yoyote ananyanyasika huku nje, just bring your cases here. Just follow me. Follow everybody kwa box. Queen Super, thank you. Thanks everyone. Eskanai, sijui muted, MC Bless, God bless you guys. Thank you so much. Na comment section, mkisikianga anything muna report. Mkuje mreport, mnaweza pelekea Gigi ama mniletee hapa. We are one.
Zaka amefika Kenya.
E, alikuwa anafika leo, sijui kaa ashafika.
Zakpela.
Aya Gigi, hebu tusikie hii kesi ya Monica. Monica, hebu ongea.
Unaweza ni mute.
Yeah.
Yeah, kuna mwizi mwingine huko nataka nianike. Alikuanga anajifanya ni agent.
Mhm.
Sasa anaitwa Ibn Kidundu huyu. Huyo jamaa amewahi aliniomba, tulikuwa tunafanya naye kazi huku Middle East, akaniomba pesa. So kuniomba pesa ilikuanga 3,000 ya huku, so ni times 35, karibu 100,000 na so mi nikamsaidia, alafu akaniambia nikipata kazi nitakurudishia. Hata best yangu ako hapa anaitwa Binti, ni yeye amenitag nikuje hii live ndio niseme. So juzi hata nimemtext Sijui naweza share aje hiyo nini hiyo text. Nikamwambia kila mahali ukienda nitakuwa nikikuanika na hizi message zenye umenitumia na kuitisha pesa zangu nakataa, nitakuwa nikikuanika mpaka ulete hizo pesa zangu. So anataka anaitisha kiti ya Senate sijui uko Vihiga, anaitwa Ibin Kidunduhu. So nimekuwa nikimwitisha hizo pesa zangu miaka nenda miaka rudi, kunidanganya kunidanganya. So amekataa kabisa. Siku ingine akarudi huku Middle East Doha, nikamwambia nitampeleka polisi. Sasa vile nilisema nitampeleka polisi, sijui alifanya nini huku tena akafukuza, lakini amekuwa mwizi mkubwa, conman mbaya sana. Amekuwa anaibia watu, anasema ako na makazi za huku, haleti watu, yaani ni mkora sana. Sahii anasema ati anasimama kiti ya seneta. Nashangaa mwizi kama huyu hataki kulipa deni za watu, akisimama kiti ya seneta sidi atatuiba vizuri huko kwao. Hmm? Nilikuwa namsaidia tu kama rafiki, sikuwa tuna date huyo mtu. Hapana, hata kama tulikuwa tuna date na unaniibia, kwa nini unaniibia hiyo pesa? Na ukiomba hizo pesa kwa omba, anaitwa binti yako hapa chini kwa comment section. Nilimuomba ndio niweze ndio nimpatie. Hata yeye anajua hizo story vizuri sana, sidanganyi. Ni mwizi, alikataa kunilipa pesa zangu. Sasa ninangojea kila akipostiwa huko Facebook naendanga na comment hizo. Juzi nikamtext Messenger akasema sijui ati anasema hatishiki, but nitamwanika na hizo evidence mpaka ashangae. Yeah.
Aya, hebu fungua kamera na utuweke hizo evidence. Ah, mnasema mko mna date? Mlikuwa mna date?
Ah, sijaona mimi.
Mlikuwa mna date?
Tulikuwanga close friends. Mtu akikwambia hatukuwahi date na huyo mtu, hatu date.
Mhm.
Yeah, sijui mtu anaekanga aje, mtu anaekanga aje hizo messages,
Uko na simu mbili?
sijui mtu anaekanga aje. Ah ah, unless nitakutumia kwa inbox.
Hebu nitumie WhatsApp, nitumie kwa WhatsApp ndio uweke. Fungua kamera kwanza.
Kuna
Fungua kamera ndio uweke.
iko hapa.
Uko na simu mbili?
Mm.
Moja. Aya, chukua namba yangu ya WhatsApp usave, alafu nitumie hizo details. Juu hata mi huwa si handle case yenye sijaona evidence. Aya, andika namba yangu
Haya, namba yako
0712 283 091. Kila mtu achukue hiyo namba ni ya WhatsApp in case of anything. 0712 283 091. Hiyo namba ukipiga direct huwezi pata, lakini WhatsApp iko on 24/7. Unaweza call, unaweza record audio, unaweza andika message. 0712 283 091. Aya, save alafu nitumie saa hii tukiendelea.
nitakutumia.
Aya guys, tukimngojea nini? Tukimngojea atume. Kuna mtu mwingine ako na kesi na ako kwa guest. Tuna prioritize wale watu wako na kesi. Kama uko na kesi andika hapo, andika case hapo chini ndio nikulete juu haraka haraka. Tuko na box moja na mufollow kila mtu kwa box guys. Follow kila mtu kwa box so that ukinikosa unaweza pata hawa watu wenye wako kwa box ndio wanitafute. Yeah. Aya, follow kila mtu ako kwa box. Aya, Mary, Mary uko na kesi?
Sina, nikusikiza tu nasikiza.
Oh. Aya, Tom Mokaya. Moderators, hebu pandisheni Tom. Amesema wako na kesi na kijana mpole. Queen Msupa, si wewe ni moderator hapa na nani muted?
Akaunti ni ile akaunti ingine.
Hebu niwaweke ndio nikiwaambia leta huyu itakuwa rahisi. Aha. Godi, Godi, nisaidie kalamu na karatasi, nataka niziandike ndio nisisahau hizi makesi zenu.
Muted when ni moderator. Mwenye anasema case hapo comment section unamleta pia Queen Msupa. Yeah, hizi streets tunasaidiananga. I've worked with Mosiria so many times. So mahali huwa namuhitaji huwa namtafuta. Yeah. So don't be afraid to bring your cases here. We have dealt with a lot of cases, especially za justice. Aya, leteni hao watu wenye wameandika cases. Ukiandika case una nini, unakuja unafungua kamera. Aya, Dar, hebu ongea. Tukingojanga nani atume evidence. Dar, hebu ongea, kesi yako ni gani please? Guys, to tap tap screen. Harakisha kidogo.
Yes, DCIO mambo.
Poa sana.
I hope mnanisikia. Hello. Sawa.
Yes, harakisha kidogo.
So mi naitwa Director Lee.
Yes.
Naitwa Director Lee na niko na a lot of cases za my YouTuber. I'm a YouTuber mwenye nafanya expose. Niko na my followers na pia niko na watu, most of my followers ni watu wa majuu. Wengine wako Gulf, wengine wako USA, UK. I have a channel. Ukisearch Director Lee TV utanipata. So a lot of people wanaibiwa mitandaoni. Kesi yangu mpaka iko kwa Mosiria, but Mosiria alitupatia directives za kufanya, though hakufuatilia hiyo kesi. Yeye ndiye ilifaa tu atusaidie venye tutasaidia watu ambao wanaibiwa mitandaoni, wanaibiwa na online scammers kama Senior Dev, Rukei, Dangulo Riaga, a lot of them, akina Samaritan, few to mention. So ukienda kwa channel yangu sasa hii today nimeexpose mahali penye Senior Dev anafanya vipindi mpaka za kuuana, za kidnapping, za mapolisi fake. Unaona? Akidanganya watu that anafanya real content. Watu wanachanga pesa, anaibia watu kutoka majuu, watu wengine wameogopa kurudi Kenya wakidhani Kenya iko na a lot of kidnappings, kuuza figo and whatsoever. Ukienda kwa channel yake utapata a lot of content. So watu wanawatch, watu wanalia. He is tormenting the hearts of people.
Aya, ngoja kwanza, unakimbia sana.
Ukiuliza expose
Ngoja kwanza, unakimbia sana. Tunataka tuende step by step because tulikuwa na zingine ya kuuza figo ya Bahati hapa. So maybe hii bado yako itatusaidia. Umetaja kuuza figo. Hebu tueleze one by one, ni nani wanauza figo na evidence gani uko nazo na ni hospitali gani inafanyika? Tuambie vizuri pole pole, please. Take your time.
Hakuna mtu anauza figo. So hawa watu wanaibia watu in the name of content ya mmoja wao anakidnapiwa.
Ngoja kwanza, sema wanauza figo ama si kusikia guys, Queen Msupa, nimesikia kitu kama hiyo na ukataja
Wacha nikwambie DCI, umesema mtu mwenye ako na kesi, lakini huu de nani huu dad sijui E ama ni D ni kama ana advertise YouTube yake because mwenye yuko na kesi anakuja anajieleza proper proper, lakini wewe uko hapa kuja advertise ya YouTube.
Yes.
Sisi hatutaki YouTube, tunataka nini makesi.
Sasa utuambie mtu fulani amenifanyia 1 2 3 na niko na evidence hivi 1 2 3. Lakini ya hebu eleza kesi yako ni gani, jua tujaelewa.
Ajua shida, jua sawa, wacha nipatie wengine nafasi, ni kama hatuelewani.
Hawa huyo mtu okay, tuambie tuambie
DCIO, unaweza nichukua namba yako, I'll call you definitely, I'll call you.
Hapa tuna present our cases hapa kwa online hapa. That's why we call it TikTok police eh? Tuna present case hapa, sio inbox. Umesema, umetaja, wacha tuende na Senior Dev. Sijui Senior Dev ama nani amefanya nini, tueleze. What's the case between you and Senior Dev?
Mwanzo acha nikwambie DCI angetoka kwa kelele ndiye atueleze vizuri.
Okay.
Sasa yuko kwa kelele sijui Senior Dev amefanya nini. Mwanzo yule anamnyongesha, mwachane naye.
Ah,
Okay, sawa. Wacha nipitishe wengine wa nini kindly.
tueleze kesi yako na shida ni gani? Kesi yako na Senior Dev ni gani? Tufuate mtu mmoja kwanza, one after the other, one case after the other. Nonsense.
Huyo
Sasa mtu anakuja anataja watu 100 at the same time na hatuelewi kesi ni nini.
Ha?
Unajua hao watu wa YouTube unapata wasikizani. Sasa unajua nakuja.
Ah, ah, huyu anataka tu kuexpose watu kwa sababu wako na competition fulani, lakini sasa nilikuwa nimekuja vizuri namwambia, okay, umetaja Senior Dev, what is your case with Senior Dev? Ehe, ungeelezea. Ah, ah. We are not here to expose anybody. This is TikTok. This is a police station. We are not here to expose anybody. We are here to listen to the case na tuite the other party tusikize. Sawa? Hatuko hapa kuexpose mtu yeyote bila nini. Hata sisi tunaweza shtakiwa. Tunaweza shtakiwa for defamation, kwa kuharibia mtu jina. That is why we ask for evidence before we handle any case here. Hata sisi we are protecting ourselves.
Hata hii kesi huyo msichana mwingine, hata nikwambie DCI, hata ile kesi hii, ngoja nikwambie, hata yule msichana mwingine ulikuwa unasema huyo sijui anajiita nani, akijieleza alisema ni walikuanga wapenzi kidogo kidogo, si wapenzi.
Cases we handle
Sasa anajichanganya, hao watu wawili walala kwa kitanda moja, tuachane naye twende kwa mwingine.
Amenitumia evidence, wacha tungoje arudi. Aya, Tom. Tom, hebu present your case. What's your case?
DCI sasa
Poa sana. Na mfungue kamera please.
Sa, kwa majina naitwa Tom, niko hapa Zimmerman hapa Car Wash. Niko na kesi na jamaa nilipea ndutia nifanyie kazi na akauza. Nimejaribu kutembea nitafuta mzidi champata, lakini juu nimewapata najua nitasaidika huko. So nilipatia jamaa, nilikuwa na nduti GP, ilikuwa tarehe kumi na moja.
Hebu fungua kamera. Fungua kamera.
Saa kidogo tu nifungue.
Acha nikutumie kamera. Yeah, kesi legit kama hizi sasa ndio tunataka. Eh. Sijui zingine shakaola shakaola kukaenda ai. Ah. Godi. Godi.
Jika anaonekana vizuri.
Nisaidie kalamu na karatasi.
Naonekana?
Mimi naona giza.
Simu yangu inayo kamera mzuri.
Weka filter kidogo mpenzi.
Ai, itabidi haki mnione tu hivyo juu simu yangu ni mbaya.
Aya, sawa. Sawa, tunakuona. Ongea, ongea baba.
Sa kesi yangu nilikuwa nimenunua, mi mtu wa mjengo, nilikuwa nimenunua nduti, nilikuwa nimechukua loan nikachukua nduti ya GP, ilikuwa last year hii 2025. Nikatafuta stage, nikapea mtu afanyie kazi hapa River Jordan hapa Nairobi Zimmerman. Huyo jamaa wa nilipewa na chairman ya stage. Akaniambia hiyo nduti yako ufanyie kazi, niko na jamaa ana kazi, simpee nduti yako kufanyie kazi. Mimi tukaelewana, nikamwambia acha ni alete ID yake tuandikiane, nimpe nduti nifanyie kazi. Nilikuwa nisalipa hiyo stage, nilikuwa nimelipa 20K. Mimi tukaelewana na huyo jamaa akakuja, nikamwambia atakuwa ananiletea hiyo nduti ikifika Saturday ndio saa niende nayo kanisa. Huyo jamaa akanifanyia kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa sijui mimi naenda mjengo hiyo Saturday nilikuwa Athi River kazi, nikakuja nikachelewa kukuja home. Hakunipigia simu aniletee nduthi, na mimi juu nilikuwa nimechoka sikumpigia. Nikampigia simu Sunday asubuhi, kamuuliza Benson, hujaniletea nduthi naenda nayo kanisa? Kaniambia au nilikupigia simu nikapata kwa mteja. Akaniuliza unaenda church saa ngapi? Nikamwambia naenda church saa 4. Nikamwambia ama fanya hivi usiniletee, acha tu nitafute njia nyingine ya kwenda kanisa. Akaniambia ama fanya hivi, yeye akaniambia ama wewe fanya hivi, acha nikukujie na nduthi nyingine nikupeleke. Mimi sikufikiria yangu imeenda wapi, nikamwambia hata usinikujie tu nijipange. Simio Sunday nikaenda kanisa, tukamaliza kanisa. Monday ikafika, mimi nikaenda kazi yangu ya mjengo kwa Athi River. Hiyo Monday ikaisha, ikafika jioni nikapigiwa simu na bibi yangu. Akaniambia kuna watu wa nduthi wamekuja hapa wa stage wanauliza ati niko wapi. Simu ikakatika, nikampigia tena, akamuuliza kwa nini wananitafuta?
Ndiye akaniambia wanasema mtu alipea nduthi akufanyie kazi, ana hiyo nduthi yake ako na ingine anafanyia kazi. Sijui ilikuwa usiku, mimi nikavumilia nikasema acha ningoje asubuhi. Nikaanza kupigia huyo jamaa yako na nduthi yangu, nimuulize nduthi yangu ilienda wapi na uniambie. Huyo jamaa kuchukua simu, ikabidi niache kazi ya mjengo nikuje. Hiyo sasa ni hiyo ilikuwa Monday, hiyo siku ingine niliamkia nikatoka kazi nikakuja, nikaanza kumtafuta, nikatafuta polisi, nikampata ako kwa stage na amesimama. Nikamuuliza Benson, mbona nduthi yangu iko wapi? Mbona hufanyi kazi na unitumii pesa? Akasema ati nduthi imeibiwa. Nikamuuliza mbona uniambii kama imeibiwa na uchukui simu yangu na mbona hata uripoti? Sasa hiyo nduthi yangu imeenda tu hivyo, sijui aliuza mpaka saa hii. Nimejaribu kuenda huko Makadara, unaenda Makadara, unaenda unazunguka huko, unazunguka huko ndani, hakuna mtu wa kuangalia. Hiyo kesi inapelekwa tu hivi hivi. Yeye mamaka akaniambia ako na pesa anaweza lipana huko Makadara, aliweka bondi ya 50K mtoto. Hiyo kesi yangu imekuwa tu ngumu hivi na niko na kila kitu. Sasa nashindwa nitafanya aje. Labda mniambie nitafanya aje. Juu sasa mimi imekuwa ngumu mpaka sasa naona jana nilikuwa kwa Makadara, yeye alikuja late tena, sio akapewa makaratasi akasaini, sio alisaini nini. Sasa mimi nikarudi. Sio nduthi yangu ilikuwa GP ni no 181,000. Hata ikufanya sana, hata hii kunisaidia juu hiyo ndio nilikuwa nategemea inafundisha watoto wetu. Wengine hata waliacha shule juu ya hiyo, hakuna hiyo ndio ilikuwa inalipa school fees. Tulienda tu hivyo. Nilijaribu kuenda kwa ofisi ya Musiri, sikumpata, na sijairudi huko. Sasa juu nimemwona huku, na maana acha tu nijaribu niingie huku juu nimuelezee, nione mwenye ataweza nisaidia hiyo kesi, at least tupate kitu. Hata vile kazi ya mjengo ni ngumu, saa zingine napoteanga hakuna. Sasa watu wengine hata hawasomi juu hiyo ndio ilikuwa inalipa hata school fees. Sasa labda mniambie. DCI, labda sasa mniambie nifanye aje.
Dakika moja tu guys, kama kuna mtu ako na swali kwake unaweza uliza, dakika moja tu.
Mkuu, mkuu, documents zote za pikipiki ni uko nazo?
Sawa, mwenye anauliza nduthi ilikuwa na tracker, but simu yangu ilikuwa imepotea na hiyo nilisahau password hiyo tracker. Ilikuwa na simu hiyo nduthi yangu ilikuwa na kila kitu, tracker nilikuwa nisaweka, license ilikuwa nayo, si ati ilikuwa ni ya shortcut. Kila kitu ilikuwa na hata mapepa niko nayo tu saa hii hapa. Shika kuna mwingine ako na swali.
Hivi kumaanisha aliuza pikipiki bila documents.
Yaani document zote ni uko nazo, yeye aliuza bila documents.
Sasa niambie alipeleka wapi hakuripoti, hakuniambia kulikuwa anachukua simu yangu. Sasa mimi sijui ilienda wapi.
Haya, nimerudi, nilikuwa busy kidogo. Tom, umesema documents ya pikipiki wewe ndio uko nazo hadi saa hii.
Niko na kila kitu mpaka ID yake nilitoa photocopy niko nayo. Juu tulielewana nilipe kila siku 400.
Haya. Na pikipiki ulikuwa umenunua cash ama loan?
Cash. Nilikuwa nimechukua loan kwa sacco yangu, nilikuwa nimechukua sacco nikanunua cash.
Uko na number plate, oh, number plate ya pikipiki uko nayo juu uko na logbook, si ndio?
Eh, eh.
Uliripot?
Ni report. Sasa mwenye hata maniripoti hiyo case hakuwa ananiambia kitu yoyote. Sasa ilibidi nitafute kuna mwenye tunakaa naye kwa plot moja ni lawyer, aenda aniangalie Makadara hiyo kesi yangu inaendanga aje. Akaenda akaniangalia akaniambia iko tarehe fulani, ndio nikaanza kufuatilia hapo. Sasa shida nikienda huko Makadara unapata ule sijui ni pesa aligonga huko, nafika huko yeye anasomewa anarudi. Mi naongoja hata hakuna kitu naongeanga kila wakati. Imeenda hivyo, tulikuwa huko jana, yeye alichelewa. Sio alikuja akapewa karatasi fulani akasaini, akaambiwa arudi hii wiki, sio anarudi lini.
Mko kotini tayari as we speak, eh?
Eh.
Kwa hivyo alishikwa akapelekwa kotini na kesi inaendelea, si ndio?
Eh, tuko koti.
Sasa shida ni nini? What's your insecurity? So uju already ashashikwa na kesi iko kotini.
Sasa shida ni huko kwa koti, mamaka aliniambia wako na mtu huko, hiyo kesi itaenda tu ikisongeza tu polepole hivyo mpaka nisahau. Jo, anajua mamake yeye anasema ako mamake ako majuu. Na hiyo ndio tia nimesikia yangu ni ya pili, ya kwanza alifanya hivyo. Sasa ya pili nitapata aje? Na huko sina mtu wa kunishikilia mkono huko koti, na hiyo mambo ya koti inakuwa ngumu kaa kitu cha sasa hujaienda.
Do you have any evidence that mamake alikuambia hiyo kesi haiendi mahali?
Hata niko na record za simu tukiongea kwa simu, wakiwa kwa siri wanajipiga foto, oh, tumeshikwa sisi ni wa. Niko na kila kitu mpaka simu yangu ina record kwa kila kitu.
Yuko na hiyo evidence akisema hiyo kesi watapeleka hivi hivi kotini na ishe venye umesema?
Mamaka aliniambia eh.
Uko na
Kuna record zenye niko nazo tukiongea kwa simu eh.
ulirecord?
Eh.
Umejaribu kupatia lawyer wako hizo evidence?
Sasa mimi sina roho. Nimejaribu kutafuta roho lakini manipata ananiomba pesa na mimi sina. Sasa tangu hiyo pikipiki ise mimi sina pesa yote. Sasa nikaa niliisha hivyo.
Sasa what you will do, kuna prosecutor wa hiyo kesi, kuna wenye wako na kesi yako unapeleka, unawaambia uko na evidence ingine yenye inaweza kukusaidia kwa hiyo kesi, sawa? Unawaambia hawa watu wanasema watacompromise na hiyo kesi yako and you have the evidence na uwapatie, so wataweka kwa faili yako kila kitu, watarekodi kila kitu kwa faili yako.
Sawa. But mimi ninga oh. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba tu moja ni
Yeah.
kwa naomba tu nipate tu mtu mwenye anaweza ni mwenye anajua mambo na koti huko juu. Sababu zenye sikuzoea kutoka nyumbani sijui mambo na koti inakuwa ngumu hata. Na huko mambo ya koti kama hujazoea, lakini ningepata tu mtu mmoja tu anisimamie na hiyo kesi, at least ningefurahia.
Haya, hebu nitumie details WhatsApp na unitumie case number na kila kitu. Nitumie lawyer wetu hapa tusikie kama tunaweza saidia in any way.
Lakini nitafurahia sana. Sawa.
Atatuadvise, nitumie. Kesi iko kotini huwa hatufuatilii. Sisi tukishapeleka kesi, sisi ni wale tunapeleka kesi kotini, tunaacha mtu anang'ang'ana na kesi yake sasa na koti. Hatuingiliangi kesi iko kotini, but I'm going to share with my lawyer vile umesema, ndio angalie kesi namba yako, kama ataingilia akuwe lawyer wako, Tujue sasa vile kutaenda. I think tutakusaidia tu kupata lawyer. Tutakupea tu lawyer.
Sawa. Sawa, nitashukuru sana.
Ah, nitumie details za na namba yangu ya WhatsApp.
Sawa, asante. Hiyo namba yako.
Namba yangu ya WhatsApp ni 0712
Nipe simu.
12
Eh?
283
0712
283
83
091.
283 091. Sawa.
Guys, kama kuna lawyer yeyote ako hapa karibu na unataka kumsaidia free of charge, we can help him. Unaweza come up pia. Tunakwanga pia na lawyers hapa, tuko na professional lawyers. So kama kuna mtu anaweza jitolea tu kumsaidia kwa hii kesi, unaweza kuja juu ya juu kesi yake already.
Hebu nirudie, rudia kidogo.
Ah, nilikuwa nasema kama kuna
Hebu nirudie namba yako kidogo.
oh, 0712
Eh?
283
Eh? Endelea.
091. 12 283 091.
091. Yes. Eh? Sawa.
Hebu soma hiyo yenye umeandika. Hebu soma yenye umeandika. Hebu soma yenye umeandika hiyo namba, nikuambie kama ni correct. Umemute, sijui kama unaongea. You are muted. Aya guys, kuna mtu mwingine ako na kesi?
0712 823 901.
Hey, Yesu. Andika tena, sio hiyo. Andika tena. 0712
Na katika.
0712 283 091. Guys, mumwandikie hapo comment section. 0712 283 091. 0712 283 091. Ni mimi ndio nimepotea guys.
Nasikia venye
Na wewe uko sawa. Wewe uko sawa, maybe ni net yake kuna issue.
Oh, sawa. Nani lawyer ako hapa hivi mwenye anaweza tunaweza saidia ukijana kwa hiyo kesi yake? Aya, kama hakuna mtu mwingine ako na hiyo kesi ingine, basi si tuendelee na mambo zetu. Acha nitumie hizo vitu. Niko na kesi. Aya, panda juu. Tuma request. Aya, kama uko Eldoret na unataka kwenda mazishi ya Zack, I have space for three people. Uni inbox. Kijana nimekutumia request kuja utupatie kesi yako.
Habari ya jioni.
Poa sana, ukoaje?
Niko poa.
Ya, tuambie watu.
Mimi pia niko na agent wawili hapo Nairobi. By the way, mimi siko Kenya. Kuna agent mmoja alinileta huku, sijui nitaje hiyo nini agency.
Taja.
Inaitwa Manpower.
Manpower.
Yeah. BGA. BGA. Huyu jamaa ndo alinileta huku sasa, nikaona vile amenileta ahisi nikosea, nikampea tu ma clients wengine hapo, nikampea pesa zingine, mi pia nikatuma huyo. Sasa ilifika mahali akaenda missing. By the way, ako na pesa sahi over 200,000 hadi hajai lipa. Sasa kumuuliza ananiambia ananitumia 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 ananirudishia wapi? Hadi saa hii hiyo pesa zimemaliza hata karibu inaelekea miaka 2 hadi saa hii.
Nifungie hapo. Umesema alikupeleka wapi? Uko wapi?
Mi saa hii niko Qatar.
Ehe, alikupeleka Qatar alafu?
Kuna clients nilimpea sister yangu na kuna kuzo wangu hapo, lakini tulimpea hadi pesa hizo pesa alikula hakuwachukua hadi saa hii almost miaka 2 sasa inaenda kuisha, hajairudisha hiyo pesa. Huwa namdai, namtumia message sometimes analenga kureply, ananiambia atanilipa hadi saa hii miaka 2 hata imeisha, hata hajairudisha hiyo pesa.
Ni how much?
Over 200,000 200,000 ni 50K.
250,000.
Yeah.
Mkimpigia anasema nini?
Achukui simu.
Namba inaenda through.
Namba yake iko nachukui na place alikuwa ya kwanza mahali alikuwa nilisikia alihama.
Guys, nani anajua mahali hiyo manpower iko? Alihamisha ofisi?
Ofisi alihamisha hapo eh.
Aya, umechukua namba yangu?
Yeah, nishachukua namba yako.
Hebu nitumie hizo details WhatsApp.
Sawa, nakutumia. Pia na kuna mwingine hapo nilijaribu anaitwa Shiko. Nilijaribu nikapea my sister pesa. By the way ni vile walitoa nao nini visa yao majina namba zika nini zikadiva. Yeye alifika airport juzi tu akarudishwa. Lakini tulisikia ni kuna porocho wanafanyanga wanakula hizo pesa. Yeye alikula almost 180,000.
Hiyo Na hajapelekana tu.
Ako tu hapo Nairobi, huyo my sister ako hapo. Alirudi by the way juzi 2 weeks ago. Yeye alifika airport akarudishwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.